Sasa tuiangazie taarifa hii ambayo ina maswali zaidi kutoka kwa familia za wana GenZ kuhusiana na fidia kutokana na ile jopo ambalo liliteuliwa na Rais William Ruto la siku 128 kuwatafutia fidia. Maswali yao ndiyo haya.
It is so hurting to see someone who killed your son walking freely and still working. And it pains me so much that even when the evidence is so clear, he's still denying it.
Mi ningesema hata tukifuata justice, sijui kama hata tutaipata justice, but tuna seek hiyo justice mpaka ipatikane. Na hiyo mambo ya compensation wanasema bado tutakubali juu hauwezi kataa, juu life yetu ilisharudi nyuma, si kama venye tulikuwa hapo.
Compensation will not be accepted as a substitute for justice. If the Professor Makau Mutua Committee wants the support of these families and other institutions, it must speak boldly and clearly that this is not hush money, that this is not blood money, and that this is not an attempt to silence the demand for justice and accountability.